Just want it. Can't get to myself. Can't get to myself.
Yes, bana mambo vipi? Huyu hapa ni Westrock City, so many people call me Drama Boy, kama kawa kama dawa. So endelea kusubscribe na kucomment kwenye channel ya West TV Pro, yani ni zaidi ya TV au vipi? Bana, game la Tanzania limezidi kuchangamka. Hii ni baada ya Harmonize kuthibitisha kwamba hayuko kwenye mahusiano tena na Kajala. Hii imeleta story nyingi sana kibao mtaani na Rayvanny kuweza kuposti chat ambazo Harmonize alikuwa na chati na mtoto wa Kajala kwamba anahitaji tena kuendelea kula tunda la Paula Kajala au vipi? Na Rayvanny baada ya kuposti hivyo, na ameonekana kwamba Paula Kajala pamoja na mama yake Kajala wao wako Dubai wanaenjoy maisha, na huku ameacha mkanyagano mkubwa mkubwa kati ya Rayvanny na Harmonize, kumlaumu kwamba Harmonize anamdhalilisha mama na mtoto wake. Hii ni kwa nini kwamba imemuumiza sana msanii Rayvanny? Hatujajua, lakini Harmonize ameachia ngoma ambayo ngoma inamdiss sana, inaongelea kuhusiana na masuala hayo ya Harmonize kula kuku na mayai yake. Lakini pia Rayvanny pia akaachia ngoma inaitwa Nyamaza. Unaona, hiyo ngoma ameachia ilikuwa ni siku ya jana usiku mida saa 8 hivi kaachia hiyo ngoma, na pia leo mida kama ya mchana hivi, mchana na Ibra naye kaongezea ngoma nyingine ya kumponda Rayvanny kuweza kumdisi pamoja na ile ngoma yake ambayo ameachia kumdisi Harmonize. Na hivi sasa inasemekana kwamba hawa wote wanamuumiza ili Simba aweze kuongea chochote. Hivi unadhani kwamba Simba ataongea chochote kuhusiana na huo mvutano kati ya Harmonize na Rayvanny? Na huu mvutano haujaanza leo, umeanza kitambo kidogo. Bana, usisahau kudrop comment yako hapo chini na kuacha comment, na pia uweze kusubscribe na kushare kwa wengine, na more updates zinazokuwa zinakuja basi mimi nitakusogezea, au vipi? Enjoy.
I just want it. Can't get to myself.